Sasa baada ya kuacha Uislamu ulienda wapi?
Neno Kristoni. Hata sasa nenda kanisani.
Maneno gani alikuambia mazuri mpaka akakutoa ndani ya Uislamu? Hujawahi kuvutiwa na dini ya Uislamu, labda ukasema nikiweza kujua hili na lile naweza nikaamua kuwa Muislamu?
Bado siwezi kukuambia hapo, mi ni MSDA.
Ona Ibrahimu, Yesu tunamuona amekuja katika Agano Jipya, si ndio? Lakini Yesu hata wakati wa kina Ibrahimu alikuwa,
Wapi huko?
ukiangalia wale malaika waliomtembelea Sara, mmoja wao alikuwa ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni malaika.
Yesu naweza kukwambia ni malaika wa Mungu.
Na malaika subiri, na malaika wameumbwa na nani?
Ndio maana sasa malaika pia ni waliumbwa, naweza sema waliumbwa na Mungu. Kwa sababu gani?
Kwa hivyo Yesu ni kiumbe, subiri, pole pole, pole pole.
Wale malaika kule juu walikuwa na Mungu pamoja.
Kwa hivyo Yesu ni kiumbe cha nani?
Yesu ni kiumbe cha Mungu.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama baada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye chaneli yenu muipendayo ya Straight Path Dawah. Hapa huwa tunajadiliana watu imani mbalimbali, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, Wakristo, Wayahudi wakipatikana, vile vile baniani akijileta, wote tuna discuss mambo ya dini na imani. Ndugu zangu Waislamu, tuko Mombasa na tumekuwepo Mombasa takriban wiki moja tukisemezana na watu kufikisha ujumbe wa Uislamu katika vitongoji vya Mombasa. Tumekuwepo Mama Ngina, tumekuwepo Pakistan, tumekuwepo sehemu nyingi. Alhamdulillah, siku ya leo tutatembea tembea kule maeneo ya Lights inshallah, na tutakuwa tunaongea ongea na watu kuhusu imani ya Uislamu. Anayetaka kuuliza swali atauliza swali, anayetaka kusilimu tunamkaribisha kwenye dini yetu inshallah. Kwa hivyo karibuni sana. Kama hamja subscribe, msahau kusubscribe. Kila siku tunawarudia tena na tena, tunawaomba msubscribe ili mwe mnapata taarifa zetu. Kila tukiwekea video mpya mnapata taarifa inshallah. Kingine tuko na kitabu ambacho kinaitwa Uislamu katika Mwangaza wa Qur'an na Biblia. Vitabu hivi tunavitumia kuwaelimisha watu ambao wanataka kujifunza elimu ya mjadala. Ikiwa unataka kujifunza elimu ya mjadala, namna ya kujadiliana wasiokuwa Waislamu hasa Wakristo, kuijua Biblia na Qur'ani, kujua Uislamu katika vitabu mbalimbali, basi hiki ni kitabu ambacho hupaswi kukosa. Inshallah, jitahidi sana upate kopi yako inshallah. Wasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo ziko kwenye skrini yako ili tuweze kujadiliana mengi inshallah. Na vile vile msahau kucomment pale chini, kutoa maoni yenu na vile vile kutoa mapendekezo. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona hapa kaka amesogelea sogelea, angependa kujua nini kinaendelea. Na kwanza ni kujuana, watu tunaanza na kujuana. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu, na hapa mimi ni mgeni, natembea tembea. Pamoja na hayo tunasemezana na watu wa imani mbalimbali. Kwanza tujuane, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fanny Rioba, lakini nilisilimu naitwa Muhammad Mombasa.
Wewe umesilimu, unaitwa Muhammad.
Naitwa Muhammad, jina la nyumbani naitwa Fanny Rioba.
Asante sana. Huyu brother ni Muislamu, alhamdulillah. Amevua kofia ndo nimeona ako na athari ya sijida. Mashaallah. Kwanza mimi nikupongeze sana kwa kufanya maamuzi ya kuwa Muislamu.
Amina.
Na hebu tuambie, tangu umesilimu ama nini kilikuvutia kuwa Muislamu? Nitakushikia mic usipate taabu kwa raha zako.
Uislamu nilisikia mawaidha, nikaona ni dini ya haki, ndio nikakubali kusilimu.
Ndio.
Maandiko nikaona ni ya ukweli. Juu nilikuwa nikidanganywa, oh, Waislamu msituni kuna majini, na nimeona nimepata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa Muislamu. Nasema nashukuru.
Ndio.
Yeah.
Nyumbani ni wapi?
Mimi nyumbani. Nyumbani ni Kihanja.
Kehancha.
Kehancha watu na kule ni kwa Wakuria.
Kwa Kuria.
Tumewahi kufika na mzee huyu rafiki yangu hapa. Mzee wangu anaitwa Mzee Yusuf. Tumewahi kufika naye Kehancha. Njoo nimsikilize, njoo nimsikilize. Huyu anasema kwao ni Kehancha. Alisikiliza mawaidha yakampendeza akawa Muislamu. Na namwambia tumewahi kufika Kehancha. Sasa huenda labda ni rafiki yako na mjuani. Hebu kisema naye kidogo akwambie ni wapi, maana tutaenda kutembea. Rafiki yangu, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya.
Unaitwa nani?
Naitwa Omar Abdalla Rashid.
Omar Abdallah Rashid.
Ya.
Na we ni Muislamu?
Ya.
Sawa sawa. Sisi hapa tunasemezana watu wa kila imani eh?
Imani.
Sijui na marafiki zako kama huyu naye pia ni Muislamu wenzetu au sio Muislamu.
Muuliza.
Unaitwa nani?
Mimi sio Muislamu.
Wewe sio Muislamu.
Japo nimetoka kwa Uislamu.
Wewe sio Muislamu, umetoka kwa Waislamu.
Nilikuwa Muislamu nikatoka.
Acha nimuulize hiyo njia.
Njoo, acha asogea hapa kidogo atatueleza. Mama, habari?
Nzuri.
Asante sana. Mimi naitwa Ramadhani, kijana wako, na mimi ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Nyanya nikuzeeka.
Wewe ni mtu wa hapa Mombasa?
Niko hapa hapa Mombasa.
Ndio. Wewe ni Muislamu au ni Mkristo? Ama huna dini?
Nina dini.
Dini yako?
Mimi ni Muislamu.
Huyu ni Muislamu. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akupe nguvu kabisa na uendelee na Uislamu wako.
Kabisa na nguvu.
Tunashukuru sana na tunafurahi kukuona mama.
Watu wote ni sawa kabisa, dini zote ni zetu.
Sawa sawa. Asante sana. Ana maoni mazuri. Sasa ameenda wapi huyo kaka? Ha? Ameenda wapi?
Naam, ni mimi hapa amo.
Kuna mwingine alisema alikuwa Muislamu akaacha. Ameenda wapi?
Akacha Uislamu. Alikuwa hapa area, sijui ako wapi.
Unaenda bila hata kuniaga rafiki yangu.
Hebu twendeni hapo hata.
Aya. Huyu rafiki yangu huyo alikuwa ameondoka bila kuniaga.
Haya niambie, lete.
Sasa subiri kwanza.
Lete mic hapa.
Mimi nataka nijue. Hebu rudia tena kwanza jina lako alafu ndo tuambie kwa nini umeacha Uislamu.
Bana, mimi naitwa Musa. Wacha kwambie wazi.
Ndio.
Na nilikuwa Muislamu nikageuzwa dini na demu wangu. Kabidi wacha niingilie Ukristo. Roho safi.
Demu yako
Demu wangu ya bibi yangu.
miaka ngapi hivi takriban?
Takriban miaka 25 iliyopita. Yeah.
Na huko ulikokwenda unaona uko sawa au unajuta?
Mimi najiona niko sawa. Yeah.
Sasa baada ya kuacha Uislamu ulienda wapi?
Neno Kristoni? Hata sasa nenda kanisani.
Maneno gani alikuambia mazuri mpaka akakutoa ndani ya Uislamu?
Hiyo story baba ni ndefu. Hiyo atoke niuliza. Acha na. Maana yule mwenzangu yule tulivyoongea tukaelewana, nikaona na pia nilikuwa huko pia kote twapigania utukufu wa Mungu.
Okay, kabla ya kuhama ulipokuwa Muislamu, ulikuwa umejifunza nini katika Uislamu hapo awali?
Bana, Uislamu ulinifunza mambo mengi. Kwanza kilichonifunza kwa Uislamu, gharama nyingi especially za kidunia. For instance, kwa Wakristo mtu akikufa ana gharama nyingi, lakini kwa Muislamu hakuna kubembelezana maiti. Ukifa asubuhi, jioni napelekwa Jongomeo chap chap, hakuna kulala.
Kabla hujasilimu. Kwa mfano sasa tuseme una miaka 50 ama 45 ama yote ile. Ukiminus miaka 25 ambayo umekatika Ukristo, bila shaka utabaki na sio chini ya miaka 20 katika Uislamu, si ni kweli?
Ndio, ndio.
Ulikuwa umejifunza nini katika Uislamu? Kuna kuswali, kuna kusoma Qur'ani, kuna kufanya mambo mengi. Ulikuwa umesoma Uislamu au uliinukia tu labda wewe ni jina Muislamu?
Bana, acha kwambie kitu moja baba. Mimi sikuzaliwa kwa Uislamu, lakini nilikuja nikaingia kwa dini ya Uislamu kwa sababu ya urafiki.
No. Aha.
Nilikuwa na marafiki wangu wengi walikuwa Waislamu, maana nimezaliwa nchi ya Waislamu. Sasa mimi wale jamaa kwa sababu ya ule urafiki nao na sababu ya umaskini kwa familia yetu, wale jamaa ule usaidizi nilikuwa nikipata kwa nyumbani, ikabidi pia wanihamishe hata dini.
Ndio. Aha. Sasa ukipata rafiki kama huyu atakusemeza kuhusu Uislamu na unaweza ukarudi. Mama, habari?
Mzuri.
Mimi naitwa Ramadhan Muislamu, na leo tunasemezana na watu wa imani mbalimbali, Waislamu, Wakristo, wasiokuwa na dini, wafanya biashara, wamama sokoni na vijana wa bodaboda. Sasa swali, unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Mimi najua Waislamu huwa wanashika itikadi zao kabisa kwa kikamilifu.
Na hujawahi kuvutiwa na dini ya Uislamu, labda ukasema nikiweza kujua hili na lile naweza nikaamua kuwa Muislamu?
Bado siwezi kukuambia hapo, mi ni MSDA.
Wewe ni Msabato. Siku ya leo napata nafasi ya kumuuliza Muislamu swali. Niko na rafiki yangu huyu mzee unamwona hapa. Mzee, mbona unakaa mbali sasa? Huyu mzee rafiki yangu unaweza ukamuuliza swali la aina yoyote kuhusiana na Uislamu akakujibu, alafu kaendelea na shughuli zako za kawaida. Uko na swali gani ungependa kujua kuhusu Uislamu siku ya leo?
Unajua huwa tuna interact na Waislamu.
Hilo nalijua, Wasabato wako mbele sana katika mambo hayo.
Hapo sina swali ya kuuliza.
Basi kuwa Muislamu, maana Wasabato mnasoma Qur'ani. Wasabato naona siku hizi mpaka wametoa kwaya, mnavaa mpaka buibui na kanzu. Si ni kweli?
Ni kweli
Sasa sijui lengo lenu ni nini hasa, mnaimba kwaya, mmevaa kanzu na buibui. Hivi wewe umewahi kuvaa buibui?
bado.
Tukikuletea utachukua, si ndio?
Unajua kila kitu iko na wakati wake.
Sawa, kwa hivyo huna swali.
Sina swali.
Sasa mimi niko na swali. Kwa nini usiwe Muislamu?
Sasa unajua mi nafuata dini yangu na nimeishika. Sasa siwezi badilisha.
Sawa, siku ya leo tunawakaribisheni katika dini yetu. Huyu alisema alikuwa na urafiki akawa Muislamu, tena akapata rafiki Mkristo akawa Mkristo. Bimaana leo akipata rafiki baniani pia atakuwa baniani.
Baniani niwe bania? Baniani.
Sasa kama wewe umezaliwa katika labda tuseme Ukristo, umepata marafiki Waislamu ukawa Muislamu, kuinukia ukapata utakuwa baniani.
Na ili pate baniani, ninge kwa baniani. Twende nalo bora mai.
Sio hivyo rafiki yangu.
Kwa nini?
Sio hivyo. Sio hivyo. Ayendi hivyo. Kidogo tujuane rafiki yangu, mambo vipi?
Poa sana.
Urudi. Kwa jina mimi naitwa Ramadhani, na wewe?
Mimi naitwa Mohamed Hussein Nguvu. Da.
Huyu namfahamu.
Ni kwa sababu ni binadamu wenzangu, sisi ni binadamu tu, simjui.
Sasa mpe nasaha.
Lakini ningependa kumpea ushauri katika dunia. Kwanza tuamini kwamba kuna Mungu na Mungu ni wa kumwabudu ni huyu.
Mmoja.
Na katika dini, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kinatudrive sasa hivi, vitabu viko vingi vilivyoshushiwa mitume, ila ni Qur'ani ambaye kiongozi wetu ni Muhammad alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na dini ya ukweli ni Uislamu. Yaani hakuna dini nyingine, hakuna mtu anapaswa kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Kwa hiyo kama ulipata rafiki ni Mkristo, ukaingia kwenye Ukristo. Ukapata Muislamu, ukaingia Muislamu. Sha amekwambia ukweli, akija mpagani ana dini utaingia kwenye hakuna dini. Kwa hiyo mimi ndugu zangu Waislamu napenda kuwashauri kwamba tufuateni maadili ya Mwenyezi Mungu, tufuateni kitabu cha Qur'ani, tufate kila njia ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, tuache maovu. Mimi naamini sana Mungu. Na katika maisha yangu hakuna mtu namwamini na ananiongoza. Yaani naweza kusema sina shida. Ukiamini Mungu utaseki. Kwanza nimeamini hilo. Ukiamini Mwenyezi Mungu utaseki. Na ukikiamini kitabu chake ndio utaseki zaidi. Kwa naam.
Kuna kuja swali sasa. Umepata hiyo nasaha?
Na mmempata.
Unaonaje rafiki yangu urudi katika Uislamu, uwe na msimamo, uwe mtu mzuri?
Bane, acheni niwaambie kitu kimoja. Maswala ya dini ni maswala ya imani. Na imani huwa inatoka kwa roho. Nasikia? Nawaambia hivi.
Na ili imani ingie rohoni ama moyoni, lazima ipitie kwenye masikio. Usikie neno la Mungu, alafu ndo lizame moyoni, uwepate imani. Si ni kweli?
Nawauliza hivi. Dini ya Kiislamu mwasema dini ya ukweli, sikatai, nilikuwa huko. Nasikia? Lakini swali moja nitaliswalisha kwenu nyinyi wenzangu. Qur'ani na Biblia ni kitabu gani kilikuja mbele kingine kikaja nyuma?
Kitabu kilichokuja mwanzo ni Qur'ani. Lakini kuna kitabu kingine hichi, kuna vitabu vilikuwa kabla ya Qur'ani ambapo watu wengi wanachanganyikiwa. Kulikuwa na Taurati ya Musa, kulikuwa na Zaburi ya Nabii Daud alayhi salam, kulikuwa na Injili ya Nabii Isa alayhi salam. Alafu baadaye kuna kitabu kimekusanywa juzi juzi tu kikaitwa Biblia, Biblos, yani mkusanyiko wa vitabu. Kwa hivyo kama tunaongelea vitabu vingine kando kando vilikuja kabla ya Qur'ani, lakini hii Biblia hii Sijui tena ni gani unakusudia, kwa sababu kila mwaka wanatoa Biblia mpya. Baada ya miaka 5 kuna Biblia mpya. Sasa sijui ni unakusudia Biblia ipi?
Nataka niongee hivi. Mimi katika imani yangu namwamini Mwenyezi Mungu na ule kweli. Qur'ani nikisema itanipeleka mbinguni najidanganya, Biblia ikisema itanipeleka mbinguni najidanganya. Imani yangu mimi mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu ndio itakayonipeleka mbinguni. Sasa bana, niko kwa Uislamu niliomba Mungu na nikawa naamini maombi yangu yaenda kwa Mungu. Nikiwa Mkristo naomba Mungu, ninaamini kuwa maombi yangu yaenda wapi? Yaenda kwa Mungu. Zaidi ya yote, dini haitanipeleka mbinguni, imani ndio itakayonipeleka mbinguni.
Sasa sikiliza, tuulize maandiko yanasemaje, maana tumeongea sana bila maandiko. Sasa sikiliza Qur'ani 13:85 inasemaje?
Ya njaa wala nitakwenda kukula mimi.
Ngoja kwanza.
Hauwezi kufa na njaa, kuwa na imani.
Haya, subiri. Njaa.
Kuwa na imani huwezi kufa.
Ukiona maandiko unasikia njaa. Kwanza kula cha kiroho, alafu ndio utaenda kutafuta hicho kingine. Haya. Wewe si unajua kusoma?
Lakini paka miwani sioni.
Ha?
Yaani paka miwani sioni sasa.
Huyu mzee ana miwani atakusaidia.
Lete.
Mpe miwani ya kusoma.
Lete.
Miwani iko hapa. Kwani ni kesho?
Twende nalo sasa. Ehe. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Kwa hivyo wewe ukisema dini bora dini utakuwa umepotea. Mwenyezi Mungu anasema atakayekuja na dini ama anayetaka dini isiyokuwa Uislamu haitakubaliwa kwake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka ufe ukiwa wewe ni Muislamu mnyenyekevu kwake.
Mimi labda nikusaidie kitu kidogo kabla hujakuwa.
Umenielewa? Kwanza umenielewa kabla hujauliza swali.
Nimekuelewa.
Ha?
Endelea.
Nikusaidie kitu kimoja kidogo. Umeuliza Qurani na Biblia ipi ilitangulia, si ndio hivyo? Nakuuliza swali dogo tu. Sasa hivi kati ya sheria za Uhuru na Ruto wafuata sheria za nani?
Sina haja ya sheria mtu yoyote.
Nakupa tu mfano.
Sitaki sheria mtu yoyote.
Sikiza.
Huo mfano nipe na sheria sitaki.
Nisikize. Nisikize. Wewe sasa hivi Ruto aseme watu walale saa 12. Uhuru aseme watu walale saa 2. Utafuata sheria nani?
Bwana.
Ongea ule ukweli. Wewe ni baba yetu.
Nafuata sheria ya Uhuru.
Ya Ruto ama Uhuru yuko madarakani sasa hivi.
Ya saa 12 hapa. Saa 2 hapa.
Utafuata ya Ruto. Sasa kitabu cha Qur'an, Biblia, sisi Waislamu hatujakataa kwamba Isa ni nabii wetu, tulikubali. Sisi Waislamu tumekubali vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vyote. Tunaamini Isa ni nabii wetu, lakini kipindi hicho Qur'an ndio imerekebisha mapungufu yote ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Qur'an ikawa ndo suluhi.
Suluhisho.
Kwa Biblia iko ndani ya Qur'ani, Taurati iko ndani ya Qur'ani, Zaburi iko ndani ya Qur'ani. Yaani kama katiba inavyorekebishwa. Kwa Qur'ani, mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad. Na mtume wa mwisho ni kama rais wa mwisho katika nchi. Sheria zetu tunazifuata sisi.
Basi akiwa mtume wa mwisho, wa kwanza ni yupi?
Mitume iko mingi. Wewe umetokana na nani? Kama si Nabii Adam.
Endelea.
Iko mingi, wakina Suleiman. Wako wengi, nikikutajia ni wengi.
Jamaa, iko hivi. Nimewambiaje? Imani ya mtu ni bora kuliko matendo yake. Na wauliza hivi,
Uko right.
Ati imani ya mtu ni bora kuliko nini?
matendo yake
Andiko gani hilo?
Na kama
sijui mimi.
Biblia inasema imani bila matendo.
Imekufa.
Ha?
Imekufa. Iko dead.
atakubali.
Wewe
Huyu ni karibu kwenye Uislamu.
huyu
Uislamu ni mtamu.
Endelea.
anakuambia Uislamu mtamu.
Hebu angalia livasi.
Hapo.
Shekhe wangu. Angalia, kuwa muwazi. Ongea ndani ya nafsi yako. Hebu angalia shekhe.
Twende nalo.
Angalia alivyovaa.
Nakubali.
Sisi ona ile vazi ni uniform. Ukivaa ile vazi hujulikani maskini, hujulikani kama wewe ni tajiri. Kwa sababu ile vazi limefanana. Lakini kanisani hatuongei vibaya. Ukienda kanisani huyu kavaa hivi, huyu kavaa humu, huyu kavaa mlegezo. Unaweza kujua tajiri ni nani, maskini ni nani. Lakini ukiangalia mashehe, huwezi jua huyu ana pesa ama huyu hana. Huu ni usawa mmojawapo katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa Uislamu ni dini nadhifu iliyosafishika, Inayoweka mambo sawa. Kwa Uislamu haubagui. Ndio maana hata mama zetu wanavaa sare katika Uislamu. Uweze na kanisani kwa watu wamevaa sare katika kiheshima. Dini, kitabu cha Biblia ambao umeita Bible, sisi tunakiamini. Nabii Isa tunamwamini, lakini sio Yesu. Yesu si Mungu. Wengi wenu munaamini Yesu ni Mungu na ni makosa makubwa. Na hiko ndio chanzo ambacho sisi binadamu tutaenda kuchoma kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza jitahidi kuanzia sasa uwe miongoni mwa Waislamu. Jambo la kwanza.
Nijitahidi kutoka leo.
Kuanzia sasa, si leo. Ujitahidi katika miongoni, uwe miongoni mwa Waislamu. Hiyo ni baraka moja kubwa mno. Pili, ufuatilie taratibu za Kiislamu, nguzo za Uislamu.
Za Kiislamu. Nguzo za Uislamu.
Brother, wewe unaishi wapi?
Mimi naishi pande za Likoni.
Unaishi Likoni. Hapa umekuja biashara au?
Mimi natoaga mizigo kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Mamangu mimi ni mtu wa Tanga, ni Msambaa Mzigua. Babangu ni Mdigo hapa Mombasa. Lakini natoaga mizigo Dar es Salaam, naleta kwa oda, nguo, majinsi, matishati. Sasa hapa natoka kupelekea mtu oda suruali mbili zenda vipingo. Hapa nina vesti ya mtu kama unavyoona hapa. Oda ya mtu ilifika, yafaa nimpeleke Likoni tena. Kwa hiyo ndio biashara yangu nafanya, ndio natafuta riziki katika hii njia.
Sawa, huyo kaka anatafuta riziki na amejitahidi kupiga dawa pia. Alikuwa anapita njia na amepata nafasi pia naye kutoa nasaha kwa huyu rafiki yetu hapa. Na huyu ameongea mengi, nikamwachia sijamkatiza. Amekushauri vizuri. Kakwambia Qur'ani imekusanya kila linalohitajiwa na mwanadamu. Mambo ya Taurati wakati wa Musa, Zaburi, Injili na mpaka sasa hivi unayoyahitaji wewe katika maisha yako ya kila siku, Qur'ani imezungumzia. Hasa wewe akakwambia njoo uwe mmoja wetu. Maana kule kanisani pia wanaimba ingia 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 ingia
Ingia, ingia uwe mmoja wa kondoo.
uwe mmoja wa kondoo. Sasa wewe unataka kuwa kondoo au unataka kuwa mtu mwenye akili zake?
Nataka kuwa kondoo.
Eh?
Nataka kuwa kondoo.
Sasa wewe rafiki yangu, wewe unatisha sana wewe. Lakini nimekupenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na wewe naona unaweza kuwa Muislamu mzuri sana ukiwa serious. Ukiacha mzaha unakuwa Muislamu mzuri.
Hapa hakuna mzaa. Wajua tukiwa hatukosani hapa. We are happy. Tuko na raha. Hebu pisheni hao jamaa zangu bwana.
Ehe, njoo njoo njoo. Wewe ukiwa serious, unaona ukiwa serious unaweza ukawa Muislamu mzuri sana.
Sasa mimi wajua nini? Acha niwaambie. Kuona sherehe za Uislamu ni ngumu sana. Mtu kama mimi siwezani nazo. Kuona sherehe za Uislamu.
Kama ipi? Kama ipi?
Mwataka tusile nguruwe, na nguruwe sisi ndio
Kwani Ukristo unaruhusu kula nguruwe?
sisi huwa tunakula.
Maandiko yenu yanaruhusu?
Maandiko no, sijajua.
Njoo lete hii Biblia, hebu shika hii. Shehe mfungulie. Kumbukumbu 14:8 tusikie, na miwani usimregeshe miwani aweze kusoma. Ajisomee inshallah.
Ngoja tufungue kwanza.
Kwanza mfungulie.
Chope naza.
Na dereva pia ni Muislamu kweli?
Dereva Mkristo.
Taita hiyo.
Mkristo.
Mtaita.
Ni
Haya.
Shikilia hapa 11 mstari wa 7, acha nikutafutie miwani, sawa eh? Naona utaanza kulia machozi.
Walawi 11:7 au Kumbukumbu 14:8. Ziko nyingi.
Ati wapi?
11:7.
11:7 soma.
7.
Walawi.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato,
Ndio.
ni mwenye miguu inayopasuka kati,
Iliyopasuka kati.
lakini hacheui, yeye ni najisi kwenyu. Msile nyama yao wala msiuguse
Mizoga yao.
mizoga yao. Hao ni najisi kwenyu.
Eti hao ni nini?
Najisi kwetu.
Msifanye nini?
Tusikule.
Unasoma Qur'ani au Biblia?
Ni Biblia.
Na Wakristo wanafuata nini?
Biblia.
Kwa hivyo Wakristo wanakatazwa kula nini?
Nguruwe.
Funga Biblia. Funga Biblia.
Kwa hiyo kila
Sasa ukila nguruwe unapinga nini?
Unapinga imani ya Mwenyezi Mungu. Maana mpinga Mungu.
Kwa hivyo wewe huna kwa kutorokea. Ukija huku nguruwe haramu. Ukienda kule nguruwe haramu. Eh?
Biblia iko ndani ya Qurani.
Eh? Unasemaje?
Hapo alikuwa sijajua, si nimejua.
Kwa hivyo kuanzia leo
Nani mimi? Mimi bado bakia na Ukristo.
Nasema utaendelea kula nguruwe?
Asili nguruwe.
Umekinai.
Nimekinai nguruwe.
Asante sana. Brother, mambo vipi? Ngoja nimsalimie na rafiki yako. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Huyu mzee wangu anaitwa Mzee Yusuf ama Mwalimu Yusuf, na vile vile ni mwalimu wa Kiislamu. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Michael Weda.
Michael. Michael, bila shaka umewahi kusikia kuhusu dini ya Kiislamu.
Ndio.
Nini kinapita kwenye akili yako unaposikia Uislamu kitajwa?
Sijafahamu.
Ukisikia Uislamu umetajwa unafikiri ni kitu cha aina gani?
Dini. Ni dini ama?
Ni dini. Hiyo dini unafikiri dini aina gani?
Sijafahamu hapo.
Hujafahamu. Haya. Mimi nikisikia kitu kinaitwa Toyota, bila shaka nitajua ni gari, na nitajua kuna magari mengi aina tofauti tofauti za Toyota, kuna Land Cruiser, kuna Kavitz kale kadogo na kadhalika. Najua ni chombo cha usafiri. Unaposikia kuhusu Islam, wewe nini inakuja kwenye akili zako?
Sijafahamu.
Nafikiri mimi Kiswahili changu kimekuwa kigumu sana. Hebu Sheikh Yusuf, sema na huyu rafiki yetu, yeye ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Hebu jaribu kumuelewesha kidogo kuhusu Uislamu, maana nimemuuliza anaelewa nini kuhusu Uislamu, bado ameniambia hajafahamu. Au swali langu labda Kiswahili changu unajua ni cha kule bara, inaweza kuwa ni tatizo kidogo. Inshallah naomba useme naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, tunaendelea katika kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuzungumza na ndugu zetu, watoto wetu. Sasa nifika hapa ndo nazungumza na kijana wangu. Kijana wangu unaitwa nani?
Michael Weda. Michael Weda.
Maliko?
Michael Weda.
Aha. Umesema wewe ni Mkristo.
Ndio.
Alafu kaulizwa swali kwamba ukitajwa Uislamu ni nini napita kwa akili yako, ukasemaje?
Sifahamu.
Kwa mfano, kutajwe mwizi ni nini itapita katika akili yako? Mtu mzuri au mbaya?
Mbaya.
Ni mbaya. Kwa hiyo Uislamu ukitajwa mahali popote, wali wewe upo yani, huwa unahisi vipi wewe kuhusu Uislamu?
Islamu kama dini.
Eh?
Islamu kama dini.
Kama dini eh? Sasa umeisoma Qur'ani mahali?
Bado.
Bado umewahi kuiona na macho?
Ndio.
Lakini hujagusa.
Bado.
Ungependa kusoma? Ungependa kusoma?
Ndio.
Aha. Sasa sisi Uislamu tunasema kwamba ni dini ya Mwenyezi Mungu, na hivyo ndio Mungu anasema Uislamu ni dini yake. Sasa hebu tumuulize Mungu katika Qur'ani anasemaje? Qur'ani 3 aya yake ni ya 19. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ndugu yetu hapa, kijana wangu anataka kuona Mungu anasemaje, Uislamu ni nini?
Unajua kusoma Qur'an 19 3:19 nasema hivi mwalimu wangu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hebu ngoja kwanza, unajua kusoma?
Bwana.
Aha.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kwa hiyo Mungu anasema dini ya kweli, dini ya haki mbele yake ni nini?
Islam.
Sasa Uislamu kwa ufupi, Uislamu ni unyenyekevu, amani. Bimaana vile we uko hivyo, Mwenyezi Mungu anasema umeumbwa katika umbile la kunyenyekea. Yaani sasa wewe ni mnyenyekevu. Na kama vile Yesu anasema njooni kwangu, mjifunze kwangu, na mzigo wangu ni mwepesi. Yeye ni mnyenyekevu. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiarabu Islam maana yake ni unyenyekevu, ni amani, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu katika sheria zote za Mungu. Kwa hiyo tunakuta kwamba ndio maana Mungu anasema unyenyekevu ndio kitu ambacho kiko mbele yake, maana tunamnyenyekea Mungu, tunamtii Mungu kwa sheria zake zote. Sasa unaweza kuuliza swali baada ya hapo?
Hapana.
Hauna swali?
Sina.
Wewe unaonaje mimi nikikuuliza swali kama mwanangu?
Sawa.
Sasa Ukristo nao ni dini au ni Cheo cha mtu ama Ukristo haswa ni nini? Na ungependa kama mimi nataka kuwa Mkristo, ungenishawishi vipi ili niweze kuwa Mkristo kama vile mimi naongea na wewe kuhusu Uislamu?
Asi kila mmoja anapenda dini, anapenda mwenyewe, huwezi lazimisha mwenzako dini, ile amependa ndio hiyo
Kwa hiyo huu Ukristo ni cheo ama ni dini?
dini.
Ni dini. Umeionyeshwa katika Biblia andiko moja nasema Ukristo ni dini? Umeiona mahali? Michael,
Hiyo swali ngumu.
swali gumu eh? Sasa wacha nikusaidie kidogo alafu tuulizanie hapo, sawa eh? Matendo 11:26.
Kitabu cha Matendo 11:26 kinasema hivi: hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kulingana na kitabu cha Biblia nimejifunza kitu moja kama Muislamu. Tunaambiwa kwamba huyu anayetajwa hapa ni Paulo na Barnaba, na Antiokia ni Syria ya sasa. Sasa walikusanyika huko pamoja na kanisa muda mzima, mwaka mzima wakifundisha watu. Na wanafunzi wa Yesu unawajua eh? Wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi?
12.
12. Biblia inatuambia waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza pale Antiokia. Sasa hapa Yerusalemu walikuwa wanaitwaje kama waliitwa Wakristo Antiokia na sio Yerusalemu? Wewe unafikiria Yerusalemu walikuwa wanaitwaje?
Sikumbuki. Sikumbuki.
Ukumbuki. Sasa kama ina maana hilo jina Wakristo ni la kutunga ama? Michael, unasemaje kijana wangu?
Ewe.
Wewe kwanza bwana, ukiwa Muislamu utapendeza sana. Unajua ni kwa nini? Utapendeza sana kwa sababu Yesu anasema hivi, 3:11 Luka. Ngoja usikie vile Yesu anakutakia wewe. Si unampenda Yesu eh?
Ndio.
Yesu alikuwa Mkristo ama alikuwa Kristo?
Alikuwa Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Haya, 3:11.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Michael, wewe uko na kanzu?
Sina.
Hauna. Mimi ninazo tatu. Na Yesu anasema mwenye kanzu ngapi?
2.
Mbili. Kanzu ni vazi linakaaje?
Kama hiyo imevaa.
Kama hii eh? Yesu anasema aliye na mbili ampe moja asiye na kuwa na nini?
Sikuwa na kanzu.
Na kanzu. Kwa hiyo ukivaa kanzu watu huko watakuona wewe ni nani? Ukivaa hii kanzu hivi utembee mtaani, wale ambao wanaitwa Wakristo wenzako ukivaa kanzu watasema wewe ni nani?
Muislamu.
Muislamu. Yesu alikuwa anavaa kanzu?
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ni
Muislamu.
Muislamu, hakuwa alikuwa ni Muislamu eh? Kwa hiyo kama Yesu alikuwa ni Muislamu, wewe Kristo ulitoa wapi? Sasa unaona Michael, kama Yesu umesema alikuwa Muislamu si Mkristo, wewe Kristo wewe ulitoa wapi?
Alitoka kwa family, maana ilianukia familia yangu ni Wakristo.
Unasemaje?
Ikianukia familia yangu ilikuwa ni Wakristo.
Uliamkia ukakuta familia yako wewe ni Wakristo. Kwa hiyo hukufanya research ya aina yoyote kuhusu Ukristo ndio ujue Ukristo kama ni dini ama hapana, si ni kweli?
Kweli.
Na ndio maana tumekuambia kwa mara ya kwanza tunaambia wanafunzi waliitwa Wakristo wapi? Antiokia, huko Syria.
Mtoke.
Sasa wewe unasemaje bwana Michael? Kusilimu sio unawekwa kwa maji. Sio unavuliwa nguo.
Ni maneno tu nazungumza hapa hapa na mnamalizana, unakuwa Muislamu, unapata kanzu mbili, unakuwa Muislamu kama nani? Kama Yesu. Wewe unasemaje? Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Haya. Kijana, ngoja kwanza. Ramadhani ndo ako tayari. Huyu ako tayari. Unasema tumsomee andiko moja au maana amesema ako tayari kusilimu. Kwa hiyo sasa, hebu unaona unajitayarisha kumuuliza swali, hebu muulize swali alafu tumsilimishe.
Najua aliposema kwamba alikuta wazazi, mimi nikakumbuka maneno ndani ya Qur'ani. Katika Qur'ani sura ya 31 aya ya 21. Unajua kusoma?
Sijui.
Umewahi kuona Qur'ani kwa macho yako?
Ndio.
Sasa mimi nataka ujisomee mwenyewe pole pole, wala usipanic. Vile vile ulivyotulia hivyo ujisomee mwenyewe usikie Mwenyezi Mungu anasemaje katika hii aya. Alafu sasa ndo tuendelee na the next step. Hebu soma hii aya. Naam.
Ngoja tunaongea kikwetu.
Kikwenu aya, kuna kitu anamjulisha hapo. Alafu ndo tunasoma andiko. Aya, hebu soma ile andiko.
Gani
Aya 21. Na
na
ambiwa
wanapoambiwa
fuateni
aliyo ya teremsha
Mwenyezi Mungu kusema
Mwenyezi Mungu kusema, bali
tunafuata.
tunafuata tulio wakukuta nayo baba zetu.
Kwa hivyo wanapoambiwa fuateni Uislamu wanasema sisi tulikuta baba zetu wanaabudu masanamu, au tuliwakuta baba zetu wanamwabudu fulani kando na Mwenyezi Mungu. Maadamu walikuta baba zao wakiabudu katika mambo hayo, wao wengi wasiokuwa Waislamu huwa wanaleta kisingizio cha aina hiyo. Sasa wewe mwenyewe nasikia umesema uko tayari kuwa Muislamu.
Ndio.
Asante sana. Kwa Muislamu ni kukiri ama unaamini kwa moyo wako na unakiri kwa kinywa chako, unashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo utarudia maneno ambayo nitakutamkisha, alafu tunaendelea na mambo mengine inshallah. Sema ashhadu.
Ashhadu
Fanya hivi, wala usiogope mtu. Fanya hivi. Exactly. Usiogope mtu yeyote. Sema ashhadu an la ilaha
an la ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume Mwenyezi Mungu.
Sasa kuna jambo ambalo haliwezekani hapo? Yaani kuna kitu kigumu hapo?
Hakuna, hakuna.
Hakuna. Eti jina lako nikumbushe, ulisema nani?
Michael,
Michael. Sasa Michael, ungependa kubadilisha jina ama utabaki na Michael? Maana huyu anaitwa Ismaili, mtoto wa Nabii Ibrahim. Yule anaitwa Yusufu, mjukuu. Tena ni kitukuu sijui. Unaona? Yusufu, Ismaili, Ishaka, Yakubu, akina Daudi na akina Suleimani, hao wote wanasikia wakitajwa ni manabii na ni Waislamu, ni majina ya Kiislamu. Una jina ungependa kuchagua au tukuchagulie?
napenda kichagulie.
Bwana Michael, ungependa kuchaguliwa jina au uko na jina ambalo unapenda katika Uislamu kwamba ukiitwa utasikia linapendeza zaidi?
Una jina ambalo nimependa.
Unalo jina wewe?
Ndio.
Ungependa kuitwa nani?
Hamisi.
Hamisi.
Kwa hivyo Sheikh Yusuf huyo anaitwa Hamisi. Mwanzo alikuwa anaitwa Michael nani?
Weda.
Weda, eh?
Weda.
Weda. Kwa hivyo ni Hamisi Weda. Amechukua hilo jina inshallah. Sasa brother, mbona umeshangaa sana? Mbona umeshangaa brother? Unaitwa nani?
Sijashangaa Gordon.
Gordon. Gordon, wewe ni Mkristo sio?
Mimi ni Mkristo.
Una swali gani ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo haraka haraka kabla hujaendelea na shughuli zako?
Sina swali.
Na mimi nikuulize swali.
Niulize swali.
Sasa Gordon, kwa nini hujawa Muislamu kama Yesu?
Mimi sijakuwa Muislamu kama Yesu. Kwani Yesu ni Muislamu?
Ndio.
Sasa maandiko, Yesu si Muislamu kulingana na mimi, maoni yangu.
Kwani wewe ulidhani Yesu ni nani?
Yesu si ni mwalimu tu.
Sasa huyo mwalimu kwani alikuwa anafundisha nini?
Si alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kuhusu dini ya Kikristo.
Nini? Dini gani? Wapi? Hebu sikiliza Qurani inavyosema rafiki yangu. Hebu fungua Qurani 3:52. Wewe Gordon, wewe vipi? 3:52 Qurani, hebu.
3:52.
Umewahi kuona Qurani wewe Gordon?
Hata sijaiwahi ona mimi.
Leo iko hapa na unapata fursa kuisoma. 3:52 nasemaje? Geuza hivi.
Inasema hivi.
Hebu soma mwenyewe usikie.
Nasemaje? Ngapi?
Hii hapa hii 52.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshidadi.
Ukisikia Isa, Isa ni Yesu. Qurani inamuita Isa, nyinyi mnamuita Jesus, mnamuita Yesu, Jesu, Yahshua, Jezi, Bebeto,
Sasa unaona, unajua rafiki yangu ni nini? Background yenye tumetoka ndo tofauti.
ndio tofauti.
Unaona?
Sasa endelea sasa, sikiliza hii background inasemaje.
Sasa unaona hii background yenye nimesoma, unaniambia mimi hichi kitabu ni sawa hata unisomee ngoja nikuelezee, maana mimi kwenye nimelelewa Kikristo.
Sasa kwanza jisomee, sio lazima uamini.
Sasa jisomee.
Sio lazima uamini.
Umeona? Na siwezi soma mstari mmoja, mimi nasoma mwenyewe.
Kwanza soma. Soma, soma, soma.
Umeona? Ni sawa kulingana na hiyo Biblia yenu sawa. Mimi pia nasoma, inaitwa Qurani, sawa.
Inaitwa Qurani.
Na mimi cheki nikisoma Biblia pia vile inanipa mwongozo. Inanipa mwongozo na mtiririko wake wa maneno vile unaenda mpaka mwisho. Naelewa nimesoma nini. Kwa hivyo hili neno la Mungu si la kupinganiwa sote.
Wala hatupingani, ila nilikuwa nakupendelea usome hii aya kwenye Qurani usikie Yesu alisema nini.
Cheki.
Hebu soma, soma hapa.
Sasa time ya kusoma hapa kweli.
Ungekuwa ushamaliza.
Sasa unaona sasa mimi ukiniambia Isa ndo Yesu, unaona tayari tunatofautiana.
Ni kweli tofauti ipo. Sio lazima uamini kama mimi. Kwanza soma, alafu uende ufikirie.
Haya sawa. Anipe nisikie vizuri sasa. Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kwendea katika kuitangaza dini ya brackets Mwenyezi Mungu? Mwanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe umejisalimisha?
Mimi nimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ukisikia mtu amesilimishwa anakuwa dini gani?
Hasa unaona mimi sijasilimishwa. Mimi nilibatizwa
Sawa. Ukisikia mtu amesilimishwa anakuwa dini gani?
ya Uislamu.
Na ukisikia kama hajasilimishwa amejisilimisha mwenyewe, bado atakuwa nani?
Amejisilimisha mwenyewe. Hasa hapo cheki unanichanganya. Ngoja nikwambie kweli, wewe sema eti mtu amejisalimisha mwenyewe. Hakuna mtu mwenyewe anaweza jisalimisha mwenyewe mpaka asalimishwe.
Mpaka asalimishe? Hapana. Yesu anasema hapana. Fungua Yohana 12.
Sasa Yesu si alisalimishwa?
Ya?
Yesu mwenyewe si alisalimishwa ambaye ndio huyo Isa.
Alisalimishwa, alijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Alisalimishwa.
Sisemi kusulubiwa, usije ukachanganya mambo. Hii tuktuk ni yako? Unabeba wapi?
Mimi naba Mishomoroni.
Sikiliza Yesu anavyosema. 12 umefika. 12:20 na ngapi Yohana eh? Yohana 25 hapa. Inasemaje? Hebu njoo usome Gordon kabla ubebe mteja. Shika na utabarikiwa na Mungu.
Yohana
12:25.
12:25. Yesu Aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
Wewe usiongeze.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Atasalimishwa ama atajisalimisha?
Atasalimishwa.
Rudia, rudia.
Mbona sasa unataka naye Yesu aka 25, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Ataisalimisha
Nani huyo?
mwenyewe sasa, mwenye kuipenda nafsi yake.
Nani? Mwenye kuipenda nafsi ataiangamiza.
Sasa unajua haya maandiko mimi huwa nayasoma kama nimekaa nimetulia, lakini sasa nyinyi mnanisamea maandiko nikiwa niko juu juu.
Mwenye kuichukia nafsi yake katika. Aya, sawa sawa sawa.
Haya maandiko si mageni kwangu, nimeyapitia ona mara nyingi sana.
Aya, sawa.
Ona. Na mngenipata muda mzuri kwenye nimejihami na maneno kama haya. Cheki. Sijui sasa tungeenda vipi.
Sawa, na swali la mwisho.
Niulizeni.
Na swali la mwisho. Vipi, unatumia magoka?
Situmii chochote mimi. Ona, mwanzo mgokaa na ufungwe kabisa. Maana mimi na ushuhuda nao. Kuna watu wamekufa sasa hii, kuna mtu anachangishiwa sababu ni mgokaa, ana mimba anatafuna mgokaa. Ona. Mwingine amefanyiwa kansa, amefanyiwa operation. Ona. Shida nini? Ni mgokaa, nimeshuhudia na macho yangu. Naona.
Nashukuru sana kwa maoni yako.
Kwa hivyo kama ni mgokaa, hilo swala na ufungwe yani. Maana umeharibu generation ya Mombasa, ya Coast yani. Yote kabisa. Unaona?
Asante sana. Nashukuru Bwana Gordon. Mwenyezi Mungu akuongoze.
Asa hata mimi naomba Mungu, naomba maana mimi mwenyewe siwezi kujiongoza. Naomba Mungu anishikilie.
Akushikilia, akuongoze, akufanye Muislamu mzuri inshallah.
Asi lazima anifanye Muislamu. Hata nikiwa Mkristo, bora aniongoze. Bora aniongoze niende peponi.
Ukiwa nani? Ukiwa Mkristo.
Nikiwa Mkristo, sote Mkristo, Muislamu, sote tunaomba yule Mungu mmoja.
Hayo itakuwa ngumu sana.
Hakuna tofauti.
Tofauti iko.
Nini?
Wewe Mungu wako anazaa.
Mungu wangu. Mungu hazai. Na mambo Mungu mambo yake hayachunguziki.
Ngoja kwanza. Kuna watu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu alimzaa Yesu.
Si lazima Mungu azae, Mungu hazai. Kusema hilo kweli, Mungu anaweza chagua yoyote, maana mambo yake hachunguziki. Maana Mungu akitaka kukupendelea, atakupendelea wewe hata ukiwa wapi. Ona, na Mungu kama mtu wa kwanza mwenyewe, tunaambiwa alifanya kumpulizia nafsi hai tu akampa na aka exist, si ndio? Hasa kwa nini Mungu kwake kuna lipi lisilowezekana kwake? Hata leo hii wewe akisema uwe kitu fulani unaweza kuwa. Kwa hivyo akisema ana Mungu mwana, yeye mwenyewe amejichagulia. Maana sisi yani yeye yuko kila mahala, anaweza fanya chochote cha anajisikia.
Kwa hivyo anaweza kuwa mwanamke akaolewa.
Mwanamke nani?
Mungu si anaweza kufanya lolote.
Mungu hawezi kuwa mwanamke.
Kwa hivyo kuna mambo hawezi.
Hatujui. Maana Mungu
Subiri. Kwa hivyo kuna mambo hawezi.
nani? Mungu hakuna kitu chenye hawezi.
Kwa hivyo anaweza kuwa mwanamke.
Yeye mwenyewe sicheki hatoka ni azaliwe, sijasikia kwetu kuna Mungu mwanamke.
Huyo Mungu unayemwabudu wewe si ana uwezo wa kila kitu.
Ana uwezo wa kila kitu.
Kwa hivyo leo anaweza kuamua kuwa mwanamke.
Yeye kulingana na maoni yake. Kulingana na maoni yake, kama atakuwa ameamua hivyo ni sawa na viwe. Maana yeye akisema ashasema.
Haya, unaposema Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, unakusudia nini?
Mwenyezi Mungu ni mtakatifu. Mwenyezi Mungu ni mtakatifu kwa sababu gani?
Hii tuktuk inaenda bwana.
Yeye yeye ndiye. Mwenyezi Mungu ni mtakatifu kwa sababu gani? Hakuna kiumbe chengine chenye hapa duniani kila mtu anakiangalia. Ona. Isipokuwa ni yeye Mungu, kila mtu yeye anamuomba yeye Mungu mmoja. Na ni Mungu wenye wivu. Ona, ndo anasema usiwe na kiumbe chochote duniani, chini ya ardhi, majini ukakiabudu. Ona.
Kwa sababu yeye ni mtakatifu.
Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu.
Na ni mtakatifu.
Ni mtakatifu Mungu.
Bimaana ameepukana na sifa zote ambazo anapewa na binadamu, zingine ambazo ni za uongo.
Ndio. Kwa sababu gani?
Kusema amezaa ni uongo.
Sikize.
Si ni kweli?
Ngoja nikueleze. Ukisema Mungu amezaa, sio sema ni uongo.
Ni uongo.
Ngoja nikueleze. Huwezi niambie eti Yesu niseme Mungu Yesu alizaa, niseme ni uongo. Sio sema ni uongo. Hapo siwezi comment chochote.
Wewe ndio umesema hapa Mungu hazai.
Si eti Mungu, ngoja nikwambie, sijakwambia eti Mungu anazaa wala hazai. Mungu chenye atakachosema kiwe kitakuwa.
Subiri. Hapa kwenye recording ipo kwamba maneno yako Chukuliwa. Umesema Mwenyezi Mungu hazai.
Mwenyezi Mungu sijui kama maana kiumbe chenye kinazaa, ngoja nikupe kabisa challenge. Kiumbe chenye kinazaa ni kike. One. Na huyu mwanamke ndo azae lazima awe na mwanaume. One. Hasa wewe ukiniambia Mungu anazaa ni kumaanisha Mungu alikuwa na bibi ama Mungu alikuwa na mwenzake.
Haya, wanaosema Mungu ana watoto ni Waislamu au ni Wakristo?
Mungu anaosema ni Mungu ana mtoto. Sikize, kuna tamu zingine.
Swali langu.
Ngoja nikueleze.
Wanaosema, subiri.
Hiyo ni term natural. Maana Mungu, ngoja nikueleze.
Ya?
Pale kama tunaomba tunasema Mungu Mwana. Unaona? Mungu Mwana. Kumaanisha Mungu na Yesu ni kitu kimoja. Mungu Mwana. Kwa sababu kumaanisha nini? Yesu na Mungu ni kitu kimoja. Unaona?
Mungu mwana ni
Mungu Mwana ni kama mimi sasa tuseme. Ona Yesu mwenyewe, ngoja nikueleze. Maana ngoja nikupe historia kidogo. Ona Ibrahimu. Yesu tunamuona amekuja katika Agano Jipya, si ndio? Lakini Yesu hata wakati wa kina Ibrahimu alikuwa,
wapi huko?
ukiangalia wale malaika waliomtembelea Sara, mmoja wao alikuwa ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni malaika.
Yesu naweza kukwambia ni malaika wa Mungu.
Na malaika, subiri, na malaika wameumbwa na nani?
Ndio maana sasa malaika pia ni waliumbwa, naweza sema waliumbwa na Mungu. Kwa sababu gani?
Kwa hivyo Yesu ni kiumbe, subiri, pole pole, pole pole.
Wale malaika kule juu walikuwa na Mungu pamoja.
Kwa hivyo Yesu ni kiumbe cha nani?
Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Kwa hivyo anatakiwa kumwabudu nani?
Yeye pia ndo, ngoja nikueleze, tukisoma mistari, ona tukisoma katika hiyo Agano Jipya, yani hizo gospel books zake zenye aliandika Yesu mwenyewe.
Nani? Yesu hajaandika gospel.
Yesu, ngoja, Yesu alitumia watu walikuwa inspired by the Holy Spirit. One, ndo wakaandika zile kina Luka. One, kama Luka daktari aliandika kwa vitabu vyake, mwingine naye akaandika kina Yohana, hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Walitumia mtu kama wewe, unaona, kuandika vile vitabu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe hata yeye mwenyewe hajiinui. Unaona, hajiinui kwa nani? Kwa Mungu. Ananyenyekea pia bado Yesu.
Sababu tumesikizana. Unajua umeongea mengi ambayo sitaki nikatize, nataka uendelee shughuli zako. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba Yesu ni kiumbe cha nani?
Niache niendelee. Yesu pia ni kiumbe cha Mungu.
Asante sana. Unabeba mishomoroni, sio?
Baba Mishomoroni 30 tu.
Bei gani? 30.
Lakini kwa sahihi ni rashawa ni 40 Mishomoroni.
Ah, tungetupeleka huko tukajionea mishomoroni kukoje vipi? Kuna mazuri gani huko?
Hakuna mazuri kule. Hakuna mazuri. Mazuri ni kung'ang'ana ndo uishi, nujitume ndo uishi sahi.
Pambana na usile mogoka, usitumie bangi wala usitumie kileo cha aina yoyote. Wewe ni kijana mzuri, ukiwa Muislamu utapendeza zaidi, sawa eh?
Ni sawa, lakini sasa nalazimisha nisome ishara na ishara sijui hata maana yake.
Sema inshallah. Maanake Mwenyezi Mungu akipenda.
Sasa niambie amina.
Ati nikwambia amina.
Mimi niseme amina. Amen, yani na iwe hivyo.
Sema amin.
Amin.
Unajua amina, unaweza amina mpaka ufafanue amina ni amina mwanamke au ni amini amina, sawa?
Amini na amini, amina. Sasa unaona sasa kusema ni sawa na kusema na iwe hivyo.
Asante sana, nashukuru sana kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akuongoze.
Sasa
Mpendwa mtazamaji, hapa tuko katika viwanja vya Lights na kufikia hapo hatuna la ziada. Inshallah, kama huja subscribe, subscribe kwenye channel yetu inshallah.
Mishomoroni, njoo pande twende mama.
Gordon anaendelea kubeba hapo. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.